Nilimuuliza mwalimu Fadlu Davids kuelekea kwenye mechi ya Sfaxien na alitoa majibu mazuri sana. Kama watu wana muda wapitie interview ile ambayo aliifanya ya press kabla ya mechi. Alimuelezea vizuri Ahoua, lakini miongoni mwa vitu ambavyo alizungumza, kwanza, Ahoua ni mchezaji mdogo in terms of umri, majukumu ambayo yako Simba ni makubwa, kwa maana ile uhitaji na kile ambacho kinatakiwa kitoke ni mzigo mzito kumwachia yeye aufanyie peke yake. Wengi wanajaribu kuzungumza juu ya kutengeneza nafasi, lakini wanamzungumza yeye sana, na ni yeye sana kwa sababu inaonekana kama yeye ndo alikuwa replacement ya mtu kama Clatous Chota Chama ambaye kwenye miaka minne mitano iliyoisha ndo alikuwa creative hub ya Simba, ndo akili za ushambuliaji zililala pale, maarifa ya namna gani timu inasogea kwenye eneo la tatu ilikuwepo pale. Kwa hiyo kitu ambacho kwanza kinawatesa watu ni expectations, lakini kitu kingine ni Ahoua ambaye ni MVP wa Ivory Coast, sio ma MVP wengine waliotangulia nafikiri tumewaona na uchezaji wao ulivyo individually, wana uwezo mkubwa sana. Pacome, Aziz Ki, linapokuja swala la technical ability ya mchezaji imekuwa ni kubwa mno, kitu ambacho ukiwalinganisha hao wachezaji watatu Pacome, Azizi na Ahoua, unaona Ahoua kwenye pecking order anaweza akawa na fall kwenye nafasi ya tatu, kwa maana ile uwezo binafsi sasa wa mchezaji kufanya take ons. Sasa mentality ya watu ilikuwa inatarajia kupata mchezaji wa daraja hilo, na yeye ukimtazama he's more of a tactical player, ni mchezaji zaidi wa kimbinu, wapi akae kwenye uwanja, maeneo gani anaweza kuwa hatari, maelekezo gani anapewa na mwalimu wake, na ndio maana kinachoonekana uwanjani hakifanani na kinachopatikana kwenye data, lakini ni miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye timu. Haya magoli hafungi kwa bahati mbaya, hizi assist hatoi kwa bahati mbaya. Kuna sehemu, kuna kitu amekuwa anakifanya na kimekuwa kina uwezo wa kwenda kuleta huo utofauti. Watu wa Tanzania wanaishi kwa matarajio. Kama matarajio yao hayafikiwi, wakati mwingine hawaangalii sana kile ambacho walikuwa wanakitarajia, hawaangalii sana kile ambacho kinatokea, wanaishi sana kwenye kile ambacho walikuwa wanakitarajia, na nahisi hicho ndio kinachowaumiza zaidi Simba. Lakini kwa uchezaji, Ahoua is a good player my brother, na anaweza kwenda ku prove watu wrong at the end of the season. Anaweza asiwe MVP, lakini mchango wake kwa Simba utakuwa mkubwa. Leo Simba imefunga magoli 20, yeye ni mchezaji ambaye amechangia goli 9. Ni kitu kikubwa, na labda angekuwa mtu mwingine angeimbwa kwenye njia tofauti. Kama ingekuwa ni Kibu amefanya hivi au ingekuwa ni Ateba amefanya hivi, labda mashabiki wangemuimba kwenye ukubwa tofauti na hiki ambacho wao wameenda kukifanya kwa huu muda ama kwa hichi kipindi. Kwa hiyo kwangu sioni kama ni changamoto, nahitaji tu Simba imuongezee watu awe more comfortable, ana uwezo wa kwenda kudeliver kwa kiasi kikubwa kuliko ambavyo tumeona kwa wakati huu.
Tukimalizia kwa Simba hapo, pengine unadhani Simba nini wakifanye? Kuna haja ya kuongeza usajili baadhi ya wachezaji katika baadhi ya nafasi ambazo unaona ni weak kwa upande wa Simba, lakini pia tuna mchezaji ambaye mpaka sasa bado hajacheza, tunafahamu Elie Mpanzu, pengine nafasi yake akiingia anaweza akaleta mabadiliko yoyote ndani ya kikosi.
Ya mabadiliko probably yatakuwepo. Ni mchezaji mzuri wa daraja la juu. Tuliona kazi kubwa ambayo alifanya akiwa Kongo. Ana uwezo wa kucheza kwenye ile eneo la mbele, kwa maana wale watu watatu nyuma ya mshambuliaji. Ana uwezo wa kucheza ndani, ana uwezo wa kucheza pembeni, kulia na kushoto, anatumia pia miguu yote, kwa maana both fitted. Ni mchezaji ambaye kwangu na matarajio makubwa sana na mategemeo endapo anaweza kuingia kwenye timu na ataenda kuwa msaada kwa Simba kwenye utengenezaji wa nafasi. Ukiniuliza mahitaji kwenye maeneo mengine, yes, naangalia eneo kama la washambuliaji wa pembeni, maybe tungeweza kupata mtu mwingine angeweza kutuonyesha kitu cha tofauti. Naangalia pia kwenye eneo zima la kiungo, maybe kupata tena jina lingine ambalo lina uwezo wa kwenda kuleta kitu cha tofauti, especially mtu ambaye ana uwezo wa kumudu kucheza as a number 10 na as a number 8, kwa maana lile eneo ukimpa box to box ana uwezo kutwanga, lakini ukimsogeza mbele ili kutengenezea nafasi ana uwezo wa kucheza vizuri. Kaliba ya wachezaji kama Faisal Salum, kwangu mimi ingekuwa ni kitu kizuri kuwaona wakiongezeka kwenye timu. Otherwise maeneo mengine yanaonekana kwa balance. Eneo la ulinzi well and good liko sawa sana. Kapombe ameendelea kushikilia nafasi yake.
Valentino Uma unamuona kupishana kwake na Mohamed Hussein kwenye siku za karibuni. So kuna balance fulani ambayo ipo kwenye kikosi na naamini ina uwezo wa kwenda kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Kama kuna maingizo makubwa, basi ikawe kwenye dirisha kubwa linalofuata.
Hapo kwenye Faisal Salum hapo, unadhani Faisal Salum kwa uwezo aliokuwa nao hivi sasa unaweza ukaisaidia Simba? Ukiangalia msimu uliopita Faisal alikuwa anashindana na kina Aziz Ki Stefan katika idadi ya magoli, lakini msimu huu inaonekana Faisal akiachwa mbali katika idadi ya magoli ukilinganisha na wenzake ambao wanacheza kwenye ligi hii ya NBC. Pengine ujio wa Faisal kama ikitokea ya Simba Sports Club anafanikiwa kunasa saini yake, ana impact kubwa kiasi gani ndani ya Simba?
Impact ya kukuwepo, Faisal ni mchezaji mzuri, hajafunga goli nyingi sana msimu huu. Nilizungumza issue ya second season syndrome, huenda ule msimu ulisho ulikuwa ni moja kati ya msimu yake bora kwenye career yake, lakini tunavyozungumza Fei ana assist na magoli, jumla goal contribution ni 9, zaidi ya mchezaji yoyote ambaye alikuwa anashindana naye msimu ulioisha akiwa na kikosi cha Azam. Kwa hiyo kwangu bado naona import yake ni ya maana, ni miongoni mwa wachezaji wazuri kama wanaweza kwenda kuwapata kama ambavyo tetesi zimekuwa zinamhusisha, itakuwa ni bold move kwa Simba na bold move kwa mchezaji mwenyewe, kwa sababu Simba ni klabu ambayo inaweza kumpeleka kwenye levels zile ambazo zinazungumzwa kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo ni move nzuri na sioni kama kunaweza kuwa kuna changamoto yoyote kama atakuwa sign, kwa maana yeye kwenda kudeliver ndani ya uwanja.
Na pengine kumalizia hapo, Simba Sports Club kuelekea ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, pengine unaitazamaje Simba ikiwa nafasi ya tatu pointi 6 sawa na timu nyingine zinazomtangulia hapo Constantine pamoja na CS Sfaxien? Nafasi anayo pengine Simba Sports Club kusonga mbele pengine?
Kundi li wazi, kwa maana kundi bado liko wazi, wote wametie kwenye alama 6, Bravo yeye na CS Constantine. Kwa hiyo ukiangalia bado kuna opportunity, ni Simba ambaye anakwenda kucheza michezo mingine akiwa hapa nyumbani. Kwa hiyo tu expect kumuona akifanya vizuri kama kutakuwa kuna mipango iliyokuwa bora. Kwanza ni kuhakikisha dhidi ya Sfaxien wanapata alama whether ni 3 au 1, itawaweka kwenye mazingira mazuri, alafu kwenda kutafuta alama 3 zingine, kwa sababu ukiwa na alama 10 kuna garantia wewe kwenda kusonga kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo ni Simba ambaye ukiangalia uwezo anao, kama atashinda mechi moja na kutoa sare moja, kuna nafasi kubwa ya yeye kwenda. Kwa hiyo bado nafasi ipo.
Neno lako la mwisho sasa kwa mkandaji Kibu Dennis kwa kila alichokifanya kwenye michuano hii na kuibeba Simba katika hatua ambayo Simba alikuwa anahitaji alama tatu muhimu.
Nimewahi kuandika mahali, kila timu inamhitaji Kibu Dennis, kila timu inamhitaji Mudathir Yahya Abbas, kwa sababu ya nishati ambayo wanaitoa ndani ya uwanja. Unajua, wakati mwingine inaweza ikawa kuna maswali, kwa nini wanatumika kila mara? Kwa nini mchezaji kama Kibu amecheza chini ya walimu wote ambao wamekuja Simba kwenye siku za karibuni? Ni kwa sababu ya kile ambacho anaweza kukitoa kwenye ziada. Yaani wachezaji wote wana viwango na madaraja ya hali fulani, lakini extra unaweza kutoa nini? Kuna kitu extra ambacho kimekuwa kinatoka kwa Kibu na ndicho ambacho kimekuwa kinampa opportunity ya yeye kupata nafasi kwenye timu, kufanya vizuri na kuonyesha huo tofauti. So in my point of view, anapaswa tu kuendelea kushikilia pale ambapo ameshikilia. Mwalimu anamwamini, amekuwa akimpa opportunities. Si miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wanafanyiwa sana rotation, maana yake ni muhimu kwenye kikosi, na bahati nzuri amekuwa akideliver. Anaweza asifunge magoli, lakini mchango wake timu ikiwa haina mpira ni mkubwa. Namna ambavyo amekuwa anawapa pressure wapinzani, harassment, nguvu yake, kasi, kuna sehemu imekuwa ina mchango mkubwa sana kwenye timu anazocheza. Hapa nazungumzia Simba na national team pia. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu, na juzi kwenye moment ya muhimu zaidi amekwenda kuwapa Simba garantia ya alama 3 kwenye moja kati ya mchezo ambayo ilikuwa inaonekana kuna kila dalili ya kuangusha alama 2, lakini tunasema persistence, uwezo wake wa kuvumilia na kuwa na concentration muda wote kwenye mchezo ulienda kwa garantia alama 3. Kwa hiyo neno langu kwake nafikiri ni kuendelea kushindana kwenye ule ubora ambao yuko nao wakati huu, na ikiwezekana kuongeza kile kikubwa ambacho kinapaswa kutoka kwenye miguu yake.
Shukrani sana King Pelembo Salum.
Shukrani sana kaka.